Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hey, mambo vipi?
Poa, mambo mzima.
Mzima. Oh, umedamsh kidogo yani juu mpaka chini. Fanya kama kurotate basi hata kidogo. Namna hiyo madam. Ehe, hayo ndo mambo yenyewe sasa. Asante wewe. Nani huyu?
Kuna dada anaitwa Neema kanivalisha, nimenunua. Yaani kanivalisha, nimenunua ya.
So, yani
Viatu Frank Knows, gauni kwa dada moja anaitwa Neema, nimenunua.
and of course makeup Nai Beauty.
Makeup it's Nai Beauty baby. Nilisahau.
Noma sana. Umeingia kwenye business ya urembo this time. Nipe mileage yake.
Kiufupi kazi iko vizuri na changamoto ni nyingi, kwa hiyo nazidi kupambana niweke kazi yangu hapa hapa. Natamani kufika mbele, nifike, ni move on, niwe na vitu vingi vikubwa, makeup yangu ifike kimataifa. Kwa hiyo vitu ni vingi.
Mtu akiwa anataka kukupata sasa hivi anakupataje?
On my Instagram official Nai, account yangu ya account yangu na account yangu ya biashara Nai Beauty, kuna namba pale, akihitaji kufanya kazi na mimi anapiga basi anapata huduma. Yeah.
Na mchango wa Moni kwenye kazi ambayo unaifanya?
Ni mwingi sana, kwanza ni mshauri mkubwa sana kwangu, ni rafiki yangu, ni mshauri mkubwa, kwa hiyo vitu vingi ananisupport. Yeah.
Juzi nikapigiwa simu, "Wewe Danzo, umeona ile picha amepost na Instagram?" Nikamwambia eh. Ah, mbona kama ana mimba hivi?
Mimi jamani sina mimba. Sina.
Huyu si Moni Centrozone mdogo.
No, nimenenepa tu, unanionaje? Nimenona.
Sio mimba.
No, sio mimba.
Nai nai nai.
Sina mimba mimi, no, I'm okay. Yeah.
Last time tupige story ukaniambia, yani tunaongea naye kila siku kuhusiana na swala la mimba, mmefikia wapi?
So mimba na nani?
Si wewe na Moni?
No, mimi bado Mungu hatujapanga bado kuzaa kwa sasa hivi kwa sababu bado tunahangaika na maisha, kwa hiyo hata Mungu akipanga mwenyewe ndio hivyo. Bado.
Yaani akipanga ndio hivyo, it looks like kama hautaki hivi lakini da.
Kwa sasa hivi kiukweli bado sijajipanga kuzaa. Kwa hiyo Mungu akijalia bahati mbaya sawa. Yeah.
Ikiwa bahati mbaya tena.
Sasa tutafanyaje?
Wewe na Moni kila siku, kila siku mnakesha. Alafu unasemaje bahati mbaya bwana naye?
Kuna mambo ya bahati mbaya, sio kila kitu kina hivyo.
Sasa hivi upo kwenye mahusiano na Moni Centrozone. Niambie space ya my ex girlfriend, I mean my ex boyfriends wako ipoje?
Kivipi yani?
Yaani my ex boyfriends wanavyokutafuta labda wanakucheki, unawasiliana nao?
Hamna, mimi mtu yoyote.
Tunaomba. Moja kati ya kitu ambacho kili trend kwenye mitandao juzi kati ni ile unafanyiwa interview afa akaja yule jamaa, sijui anaitwa nani.
Kwa kweli simjui. Hata mimi mwenyewe nimemuuliza jina, wewe ni nani? Anasema yeye ni msanii. Kwa hiyo ni underground ambaye alikuwa anatafuta kiki, kwa hiyo kaja kutafuta sio na media, sijui kawafuata. Kwa hiyo ni mtu ambaye tu anatafuta kiki. Mimi I don't know him.
Mbona ilikuwa inatajwa kwamba alikuwa your boyfriend huko nyuma?
Hajawahi kuwa boyfriend wangu wala simjui hata jina lake. Haki ya Mungu tena, billahi rasul, simjui.
Na baada ya kufika pale tuliona Moni Centrozone naye akatoka nini kikawaka mkimbizana hapa na pale.
Sababu alikuwa hana point ya kuongea zaidi ya kunitongoza. Unamfuataje mtu unamtongoza nyumbani kwake? Sio heshima. Kwa hiyo lazima uchezee kipigo.
Ugomvi ulishia wapi?
Huko mbele huko, maana mimi nilikimbia nikarudi nyuma. Kwa hiyo hakumjeruhi wala haikuwa na chochote kingine.
Na ulivyorudi nyumbani nini hakukuzingua pia Moni?
Hakunizingua, alielewa. Yeah.
Hivi vitu unawezaje kuvihandle? Pole sana na kuna mvua kidogo.
Nashukuru sana. Ni vitu vya kawaida, ni changamoto kwenye maisha. Kwa hiyo mimi siwezi kujudge sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.